Bongo.
Hiyo inaharibu sana kwa sababu mimi nikiangalia pia hata ile nidhamu inakuwa tofauti. Ukija kukaa ukikutana na hawa vijana wa sasa hivi, ukikaa hata pale mnashuti maeneo yale pale, wewe unaweza ukakata pembeni. Ina maana wako tu, mwingine ana makuzi haya, tabia zake za nyumbani anazileta pale. Yani inakuwa tofauti sana. Umeelewa? Unajua sisi tulisotea. Yaani kwa mfano kipindi kile tuko Kaole, unacheza mchezo mwaka mzima, unapewa bahasha. Mwaka umepita hapo. Unakuja kuangalia kwenye bahasha kuna 5,000.
No.
Umeelewa? Lakini sababu wewe ulikuwa unapenda sana ile sanaa unakomaa. Yaani sasa hivi kwanza atakupiga bonge la mzinga huo. Wewe utashangaa, huyu mtoto kafanya kazi gani huyu?
Unaza mzinga afu ndo kazi. Wakati zamani ilikuwa kazi afu ndo vinafuata vingine.
Yaani na kwanza utanilipa shilingi ngapi? Masa unaambiwa utanilipa shilingi ngapi? Nacheza nini? Una milioni ngapi? Lakini kwa sisi tulikuwa hatuna. Unapambana kwanza mwenyewe. Na ndio maana kidogo tu wanafariki moja kwa moja. Sababu wanadili sana kwenye maokoto.
Si ndio?
Tofauti na kipaji chake.
Lakini kwa sasa hivi wewe upande wako maokoto ndo yanaanza kwanza au kazi ndo inaanza?
Unajua sasa hivi lazima twende wote square kwa sababu mtu anayetikisha fuko la hela litumwagikie wote mihela. Sio mwingine umeenda kama zindiko wote izati bwana.
Eh.
Lazima tuwe pamoja hivyo hivyo. Kama hivi naenda hivi, sana mweza mwenzangu umepewa ngapi?
Si ndio?
Amenipa milioni na mimi nipe milioni hiyo. Ndio maana yake sisi tumeshazoeshana.
Kwa maana yake kimsingi msingi kwa sasa hivi ili mtu ampate Bambo kwenye movie yake hamna pale bei gani kwenye sini moja?
Na hiyo meneja wangu utakutana naye, nipo na meneja.
Ah.
Si kwamba nakuja na meneja wangu.
Naona.
Yeye atakwambia.
Yes, safi sana.
Si ndio? Yanazungumzika haya.
Eh.
Combination yako na Mtanga ile hatari ile.
Eh, noma sana ile.
Kuna ile nyingine ile nilikuwa naona unamnywea alikasusu sijui ni nini kile moja ya clip ambayo imeenda viral sana ile.
Bakuli saba za pweza, mchuzi wa pweza bakuli saba nikamfu.
Ehe. Si ndio? Nataka nipate siku ambayo mlipata hiyo siku mnasema tukashoot hii idea ya pweza na vitu kaa hizo. Yaani ilikuwaje kuwaje hiyo?
Ni vitu vile vile ambavyo vinazunguka katika jamii. Unajua jamii nyingi inaishaika imani kwamba ukinywa mchuzi wa pweza unapangia vitu fulani. Umeelewa? Au kila karanga unapangia kitu fulani.
Si ndio?
Wengine wanaita booster, njiani wanauza kabisa. Wanafunga hivi kama vipakiti vya bomu vya Rambo.
Package nini?
Si ndio?
Yeah, TV bomb ya Rambo.
Vitu vyako mdogo wetu. Unawakilisha together.
Alisia.
Kwa hiyo nakuja hata ule mchuzi wa pweza nakwambia mtu anaenda Zanzibar, mimi nataka pweza sijui na nini, kirudi huko anakuwaje shababi tayari. Unaona? Kwa nilipomwona mwenzangu anakunywa,
Nakuelewa.
Kwenye hii sanaa unaifanya mpaka sasa hivi, unahisi ni kitu gani ambacho ushauri pengine kiweze kuwekwa ili baada ya vizazi na vizazi muweze kutambulika ama kuonekana nyie kama waanzilishi ama watu ambao mlitengeneza njia?
mimi labda nafikiria kwamba kungekuwa kuna utaratibu fulani labda huwezi ukajua, lakini wale wasanii walikuwa wanafahamika at least hata mazingira labda ya watu mazishi yao labda yaweko sehemu fulani hivi, wapelekwe tu wale pale. Hiyo wakati fulani hata mtu anaenda anatembea, unaona Mwingine labda anaweza akawa mtu ana ndoto zake, wadogo wajao hao. Anaweza japokuwa inaweza kuwa ikawa ni imani, lakini mtu anapoenda pale akajua hapa mimi nataka sanaa, afu hapa lilala mzee fulani, nipite hapa nije kidogo nitoe baraka zangu fulani, itampa kampani fulani katika namna sasa wanafanya wenzetu wengine.
Yeah.
Lakini sasa huku wewe ukishafariki ndio imetoka. Na hata waliokuwa nao wale wengine pengine wanaweza wasikumbuke, watu fanye hivi tufanye hivi, kutokana na system zetu tunazozifanya. Wewe unaweza kukuta mtu amenini ukamtupa huko dampo huko. Mwingine ukampeleka Dundangulu akaenda kuzikwa Dundangulu. Mwingine akaenda kuzikwa tofauti. Sasa ule pamoja, lakini wakiwa watu pamoja kama ilivyoanza na Kanumba vile pale Leaders, mwingine akafuatia pale, yani ukaweka utaratibu fulani, unaweza ukafanya watu kidogo.
Yeah.
Lakini sasa hivi unakuta mtu anaenda anapotea, mwingine anasafirishwa anaenda peke yake, kazi kwa kivyake. Kwa hiyo watu waende kwa nani? Kwa hiyo wana bullshit tu moja kwa moja.
Kwa maana kwamba Bambo anataka kuwepo kuna eneo fulani la kama kumbukumbu hivi za watu maarufu ili watu waende pale kutalii na kuchota baraka kutoka kwa wasanii.
Ndio maana yake yani.
Alright. Anyway, wamesikia. Bambo, vinazungumzika hivyo. Mbali na kutopendezwa na wanaovaa uhusika wa kike ili hali ni watoto wa kiume kwenye sanaa ya uchekeshaji, ni kitu gani hasa kingine ambacho kimekukwaza mpaka kupelekea kusema, maana ulishasema kwenye moja kati ya mahojiano kwamba hupendezwi na kile ambacho anakifanya. Alafu tukiangalia hao ndo wanapata mkwanja zaidi ya wao. Ni kitu gani hasa kingine ambacho hupendezwi nacho sana kwa wasanii wachekeshaji ambao ni young bloods, yani wachanga?
Yaani sijui inakuwaga nini, kwa sababu msanii akishavaa vile ni rahisi sana kuwa shoga. Mi wengi nawajua, yani kwa sababu unaweza kumkuta mwanaume baadaye anacheza show pale na mwanaume mwenzie, msogelea labda sehemu za huko Batani, hashtuki. Yani ana feeling kabisa kushtuka, yani utafikiri huku kapigwa ganzi. Ina maana huyu kwake ni kawaida tu kusogelewa huko, kuguswa guswa kwa kawaida.
Mbali na hicho sasa, maana ushakisema mara nyingi, kingine ni kipi?
Kingine ni kwamba unapovaa vile vitu kama vile pale, yani ina maana kwamba wewe ndio basi tena ushamaliza ubunifu wako, unategemea mavazi ya kuongezee wewe nguvu fulani. Hata kama ni posti yako unapokuwa pale, ukishavua zile nguo mtu akikuona hivi hakujui.
Kwa maana ubunifu kwenye hii sanaa ya uchekeshaji sasa hivi imekuwa ndogo sana.
Unakuwa mdogo mdogo.
Okay.
Mi nikichukua maneno ya baadhi ya brothers na sisters ambao nyinyi mlianza hii game kitambo kidogo, ukiwachukua pia na vijana wa sasa hivi nao wazungumze kuhusu nyinyi, wewe utatoa mtazamo wako kuhusiana na game ya sasa hivi, lakini na wao pia kuna namna wanaongea kwa mtazamo wa game ya kipindi ambapo walikuwa wanaona. Mfano mzuri sasa hivi wewe unaposema hivyo, kuna baadhi ya vitu upendezi wanavyofanya wa sasa hivi, kuna baadhi ya vitu walikuwa hawapendi ambavyo nyinyi mlikuwa mnafanya. Mfano mzuri, tulipiga story kupitia E-News na Mr. Mwanya, akasema moja ya watu ambao hapendi kabisa hata kuangalia clip zao ni pamoja na wewe, kwa sababu anaonaga kama umchekeshi, unamzingua tu. Hii kitu hii inakuwa inafanya tunahisi kama comedy pia haina muunganiko huo wa kusema jenda moja na jenda nyingine, kumbe kuna time wao inabidi wakutane, wazungumze, brothers wa share baadhi ya vitu. Ndo picha ambayo tunakuwa tunaiona hii. Tuichukue hivyo hivyo au tuiacheje?
Na yule mimi bahati nzuri yule bwana mdogo nikapewa namba na mshikaji wangu, jamaa alikuwa na namba yake. Nikampigia, bwana vipi rafiki yangu, mimi wewe unijui, sikujui. Umeelewa? Kumbe ana yake, sijui anasema aliwahi kuniomba mimi tucheze sijui pamoja, mimi sikuweza kucheza naye. Umeelewa? Sasa vile wewe huwezi kunikomandi mimi siwezi kwenda kumkomandi labda nani Alikiba niimbe naye. Yeye ni binadamu ana muda wake.
Sure.
Lakini siwezi kutoka mimi nikamtukana Alikiba kwa sababu hakuimba na mimi. Nami nilikuwa nafanya tu jokes, nilikuwa nataka trending sijui na nini na nini. Kwa hiyo ina maana alikuwa anataka afanye bifu na mimi ili aweze kusonga mbele. Kama ilivyokuwa na nani yule alikuwa anaitwa mkali wenu sijui.
Mkali wenu yeye.
Hivi hivi ndio kama kilichotokea kwa anataka nitafute katika hilo. Nikamwambia wewe usitegemee utoke kupitia mimi, bora niombe tufanye kitu. Umeona? Na nikamwambia bwana mdogo, na mimi na wewe tukikutana njiani sijui itakuwaje, kwa sababu mimi najua wewe utakuwa vitisi. Alafu mimi halia utapata shida. Umeona bwana, nisamee. Tuliongea, nilimweleza kabisa, lakini sikutaka kumtafuta tena. Sasa mimi sikutaka tena, nilikataa kumpa yeye kiki.
Si kwa
Kwa hadi sasa hivi hamjawahi kukutana wala simu hazijaita tena.
Sijawahi mimi kukutana naye, na toka nilivyoambia hivyo wala hajawahi kunipigia na wala hajawahi kurudia tena hiyo kitu.
Na vipi, inawezekana mkaja mkafanya kazi au wewe umeshamkunjia toka kipindi hicho?
Mimi yeye kama akija kuniambia bwana tufanye kitu, napokuwa wengine nafanya nao. Lakini usitumie eti tufanye bifu, mimi na mimi muda huo sina.
Si ndio?
Mimi muda sikia ndio fanya wewe utoke, lakini mimi natumia kazi yangu mwenyewe.
For sure.
Hapo hapo ni kazie kidogo. Umezungumzia, umemtaja Mr. Mwanya, umemtaja pia mkali wenu kwenye miongoni mwa vijana ambao ni damu changa imehusishwa na wewe mkongwe kwenye hii tasnia. Kuna time nilikuwa naona watu wanasema kwamba kwa namna ambavyo ulivyo, heshima yako kubwa ambayo umejijengea kwenye tasnia na issue kama hizo, walikuwa na wish kwamba ukiletewa vitu kama hivyo kwamba utakaa utakausha, hauto wajibu chochote, hautofanya interview zote kama kuattack. So kwa namna ambavyo ulifanya vile imeonekana kama unajibizana nao na watu, kuna namna fulani kama wakupe.